Hawatalala usingizi. Hili ndilo nililolisema kwamba kuhama kwangu pia ni kwa manufaa kwa CCM kwa sababu hawatalala usingizi, kwa sababu sasa upande wa pili utakuwa na nguvu. Kukiwa na ushindani mkali ni faida kubwa kwa wananchi, kwa sababu chama chochote kitakachoshika madaraka kinajua kuwa kina miaka 5 tu ya kwake ya uongozi. Ikitaka kupata miaka mingine ni lazima kifanye vizuri kwa maana ya kuwahudumia wananchi na kusimamia maslahi ya nchi kwa jumla. Leo CCM na serikali yake hawalali usingizi, wanazunguka nchi nzima kila kukicha, na sababu moja kubwa ni changamoto walioipata wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Niliposema kuhamia upinzani pia ni kwa faida ya CCM, ndicho nilichomaanisha. Chama tawala kiwe CCM au Chadema au ACT Wazalendo au TLP au kingine chochote, kisipolala usingizi kikafanya. Nilipohamia upinzani nilimaanisha, na wala sikuwa na nia nyingine yoyote iliyojificha. Hili linadhihirishwa na matendo yangu tangu nilipojiunga na upinzani na hatimaye Chadema mwezi Novemba 2015.